Assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum East Africa, assalamu alaikum Afrika. Hapa ni kutokea katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya, ambapo mabingwa wa NBC Premier League Young Africans wapo hapa. Wameweka kambi tangu siku chache zilizopita kwa ajili ya michezo miwili ya NBC Premier League ya kukamilisha mzunguko wa 29 na mzunguko wa 30. Katika mtanange uliopita walitoka sare ya mabao 3-3 dhidi ya Mbeya City, wakitoka nyuma kwa mabao 3-0 na kufanya comeback ya kibabe na kutoa sare ya mabao 3-3. Na leo ndiyo ile siku ya kilele cha kukabidhiwa ubingwa wao walioutoa msimu huu baada ya msimu wa kupanda na kushuka. Hatimaye Young Africans wameibuka na ubingwa na leo hii wanakabidhiwa mwali wao mpya aliyetambulishwa hapo juzi. Hapa kama inavyoonekana ni nje ya uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine, na hawa ndio watu ambao wapo katika uwanja huu mida hii ikiwa ni mapema kabisa, wakiwa wanausubiri mtanange huu, lakini vile vile wengine wakiendelea na biashara zao. Kama ambavyo unaweza kuona, hizo ni jezi za timu zote, timu zote zikiuzwa hapa. Kuna jezi za ubingwa mara 29, kuna jezi za timu ya Young Africans ambazo walizitumia kwenye michuano ya kimataifa. Ikumbukwe pia huko walifanya vizuri, ambapo walienda mpaka mwisho, walicheza fainali dhidi ya USM Alger na bahati mbaya wakashindwa kutoa ubingwa huo baada ya goli la ugenini. Tunaweza tukasema kwamba sheria ndio iliyohukumu na wakakosa ubingwa huo, lakini haijawavunja moyo Yanga kwa sababu bado wanaendelea na mapambano na wapo hapa mkoani Mbeya kwa ajili ya maandalizi ya mechi zao hizi mbili, ambapo moja tayari imeshapita na nyingine ni leo ambapo watacheza dhidi ya Tanzania Prisons. Ikumbukwe wapinzani wa Yanga Tanzania Prisons wao wameibuka na ushindi katika mechi 5 mfululizo zilizopita na wapo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaendeleza ile rekodi yao bora kabisa ambao imewafanya mpaka wawe katika nafasi ya 7 katika msimamo wa ligi kuu NBC Premier League msimu huu. Lakini Young Africans wao wakiwa tayari ni machampion, wakiwa kileleni kule kabisa, hakuna mtu ambaye ataweza kuwafikia. Ikumbukwe pazia la ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League linafungwa leo, ambapo mechi 8 zitachezwa katika viwanja tofauti tofauti hapa nchini Tanzania, lakini macho na masikio ya mashabiki wengi wa soka hapa nchini yatakuwa hapa mkoani Mbeya, ambapo bingwa anakabidhiwa kilicho chake. Kombe jipya kabisa lenye muonekano mzuri kabisa ni ya dhahabu litatolewa hapa katika uwanja huu wa Sokoine jijini Mbeya. Sisi tumetia timu hapa kwa ajili ya kuhakikisha wewe unapata kile ambacho kinaendelea katika mazingira haya ndani na nje ya uwanja huu wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Endelea kuwa karibu nasi, endelea kutufuatilia kwa ajili ya kupata kile ambacho kinajiri hapa kabla, wakati na baada ya mchezo huu. Hivi ndivyo inavyoonekana nje ya uwanja wa Sokoine. Unaona miti kule, milima milima. Ukumbuke uwanja huu upo katika nyanda za juu kusini. Mkoa wa Mbeya upo katika nyanda za juu kusini kama ambavyo unaona kule pembezoni mwa mji kabisa, pembezoni mwa uwanja. Mandhari nzuri kabisa ya kuvutia hapa mkoani Mbeya. Hii yote tunasema kwamba imewafanya wachezaji wetu hawa wapo katika hali nzuri, wachezaji wa timu zote mbili, Young Africans lakini pia wenyeji Tanzania Prisons wapo katika hali nzuri. Hivyo hali ya hewa hii pamoja na mandhari hii ni kivutio kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba bingwa anapata kilicho chake kutokea mkoani hapa. Na hii imekuwa ni kama bahati kwa wanambeya kwa sababu msimu uliopita Young Africans ambao pia walitoa ubingwa ule walikabidhiwa kombe lao hapa baada ya mechi dhidi ya Mbeya City msimu uliopita walikabidhiwa kombe lao hapa, lakini pia msimu huu ni Young Africans tena wanachukua kombe lao kutokea nyanda za juu kusini, ambapo hapo kesho wanatarajiwa kufanya paredi ya kitaifa. Wanasema kwamba paredi kubwa ambayo haijawahi kuonekana popote. Paredi ambazo huwa wanafanya timu kubwa zikitoa makombe, zikitoa mataji yao, kama mabingwa wa Ulaya, UEFA Champions League, lakini pia mabingwa wa Europa League. Lakini pia tuliona hapo juzi timu ya West Ham United ya nchini Uingereza pia walifanya paredi ya nguvu kabisa baada ya kutoa ubingwa wa UEFA Conference League. Hivyo hivyo Yanga nao wamesema kwamba kesho, siku ya kesho kutakuwa kuna paredi la nguvu, paredi ambalo halijawahi kuonekana mahali popote hapa nchini Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki kwa ujumla. Mimi na wewe tunamwomba Mwenyezi Mungu atufikishe ili tuweze kushuhudia paredi hilo, lakini kwa leo Tuko hapa nje ya uwanja wa Sokoine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unajuzika na unahabarika na kile ambacho kinaendelea mkoani hapa. Endelea kutufuatilia.